Yanafika eneo la kusafisha maji, mtambo wa kusafisha maji au treatment plant. Baada ya hapa maji yanasukumwa kilomita 9 hadi Kisangara. Hapa Kisangara pale ambapo tulipoenda mheshimiwa, patafungwa tena pampu zingine za kusukuma maji kilomita 13.5 kutoka Kisangara hadi tanki la Kiberenge ambayo yatapanda hivi mpaka hapa. Kutoka hili tanki la Kiberenge, hili tanki lina ujazo wa lita milioni 7.5. Kutoka hapa yataenda kwa mserereko Same kilomita 27 mpaka hapa tanki la Same. Hili tanki lina ujazo wa lita milioni 9. Na kutoka hapa yataenda kwenye tanki lingine tunaita Same 2 ambalo lenyewe lina ujazo wa lita 300,000. Na pia kutoka hapa litaenda Same 3 kule karibu na kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya lenye ujazo wa lita 300,000. Lakini pia kutoka hapa Kiberenge litasafiri kilomita 21 kuja tanki la Mwanga eneo la Budoi. Hili tanki lina ujazo wa lita milioni 6. Na kutoka hapa yatatawanywa sasa kwenye mji wa Mwanga, na kutoka kwenye haya matanki matatu, yani Same Main, Same 2 na Same 3, itatawanywa katika mji wa Mwanga. Hii ni mji wa Same, samahani. Hii sasa ndio mradi ambao tunaushughulikia sasa hivi. Lakini baadaye pia mradi huu ukija kwenye hii picha ndogo hapa utakuja kugawia vijiji 9 ambavyo vipo karibu na chanzo. Alafu baadaye utakuja kugawa pia kutoka Kiberenge kuja Mwanga, utakuja kugawa maji Lembeni, Kisangara pamoja na Kilulu. Utakuja kujengwa matanki hapa. Lakini pia kutoka Kiberenge kuelekea Same itakuja kugawa maji Njoro pamoja na vijiji vile ambavyo vinavyofuata katikati ya Kiberenge na Same. Lakini pia kutoka Same yatakuja kuendelezwa kwenda mbele mpaka atakapofika kijiji cha Manga na Mtindilo kilicho wilaya ya Korogwe. Ndio maana huu mradi unaitwa ni Same-Mwanga-Korogwe. Lakini hii itakuwa ni awamu nyingine, hii yenye rangi ya